Na hili Dar es Salaam nililiona sana na Mwanza nafikiri. Hakuna fumigation yoyote inayoweza kuua corona. Na hili Watanzania ni lazima tuambizane ukweli. Kama pangekuwa panafanyika fumigation corona wanakufa, basi kwenye nchi ambazo zimeendelea zisingeweza kutengeneza, zisingeshindwa kutengeneza fumigation na kumwagia nchi zao zote hata kwa kutumia ndege, kwa sababu zina uwezo, na corona kufa, na wasingekuwa wanaendelea kufa kwa njia hiyo. Hii chlorine fumigation iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam ni upuuzi mtupu, kwa sababu kwa wataalamu wote wanaojua virus wa corona huwezi ukamuua kwa chlorine. Dar es Salaam population yake ni almost milioni 6. Unawafungia watu milioni 6. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics, kama watu ni milioni 6, ni waliokufa na corona ni 10. Kama World Bank, Benki ya Dunia, najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni collection wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi kama swala la kujifukizia, na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo corona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona